Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Watazamaji mnaonitazama, mimi Prophet James Ndayishimiye nimekuja ndani ya msitu, nimekuja kumlilia Mungu kwa sababu tunaishi nyakati za Sodoma na Gomora, kwa sababu tunaishi nyakati za Nuhu. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kuna wengi ni vipofu, kuna wengi ni viziwi, kuna wengi ni wajinga, hawana akili. Kipindi cha Sodoma na Gomora walishauriwa sana, hawakusikia kwa sababu walikuwa ni vipofu, wengine walikuwa ni viziwi, wengine walikuwa ni wajinga. Waliendelea kufanya yanayompendeza Ibilisi Shetani. Hadi leo tunazoishi, kuna wengi ni vipofu, wengine ni viziwi, wengine ni wajinga, hawana akili, wanazidi kumtumikia Shetani Ibilisi. Sasa mimi ninavyowaona, mimi nawajali, ndio maana nimechukua muda huu, nimekuja ndani ya msitu kuja kumlilia Mungu ili wewe mkono wake ukuguse, jicho lake likuone, kwa sababu kuna watu wengi wana madhaifu mengi. Na mimi Prophet James Ndayishimiye, mtazamaji unaotazama, nimechukua madhaifu yako nikuombee kwa Mungu aliye juu mbinguni, ili akupatie nguvu na uwezo, ili aondoe hayo madhaifu ulionayo, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tuchukuliane mizigo na tubebeane madhaifu, tuzidi kuombeana. Sasa nawaomba wachungaji wenzangu, nawaomba manabii wenzangu, mahali mlipo, mzidi kuchukuliana mizigo, mzidi kuchukuliana madhaifu, mzidi kuchukuliana Bwana wa mabwana, ili awazidi kuwapigania na wale wengine hawana nguvu kama za kwako, kwa sababu tumepewa nguvu tofauti, tumepewa uwezo tofauti, lakini wenye uwezo lazima wachukue madhaifu ya wale hawana uwezo. Ndio maana mimi nimekuja hapa mbele zenu, nimekuja ndani ya msitu huu kumlilia Mungu aliye juu mbinguni, kwa sababu naona watu wengi wanafanya dhambi nyingi, wanafanya dhambi nyingi za kumchukiza Mungu. Kuna wengine wanayafanya wanayajua, na kuna wengine wanayafanya bila kuyajua, kwa sababu watu wengi wamefungwa na mwovu Ibilisi, wamefungwa na shetani. Angalia wachawi ni wengi, angalia wanaotenda dhambi ni wengi. Sasa nimekuja ndani ya msitu kumlilia Mungu ili wewe akuponye, ili wewe akuokoe, ili wewe akubariki, ili wewe akupiganie. Ndugu zangu, angalia nyakati tunazoishi. Tazama, kuna wachungaji wengi wengi siku hizi hawamwamini Mungu aliye juu mbinguni, kwa sababu wamefungwa na Ibilisi, wamefungwa na mwovu shetani, wamefungwa kwa tamaa ya fedha, wamefungwa kwa tamaa ya wanawake. Wengi wamefungwa, wengi waliokufungwa wanafanya huduma siku hizi ili akufanyie huduma wewe, anakuomba hela, anasema pa kutoe hela, na ukitoa hela nyingi maombi unapata kwa wingi. Lakini huo ni upotoshi, huo ni upotoshi. Mungu hajasema hivyo. Mungu ametupatia nguvu na uwezo ili tusaidie wale hawana nguvu. Mungu ametupatia nguvu na uwezo ili tuchukuliane madhaifu, ili tuchukue madhaifu ya wale hawana nguvu, ili na wao wapate nguvu, kwa sababu nguvu tumezipewa kwa bure. Hakuna mtu yoyote aliyolipa hela, aliyotoa pesa zake ili apate nguvu. Wanaotoa pesa ni wale wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wanaoomba hela ni wale kwa sababu wametumia hela kwa kununua nguvu za kutumikisha. Lakini mimi Prophet James Ndayishimiye, niliyobarikiwa na Mungu, niliyopewa na Mungu, niliyopewa nguvu na Mungu kwa bure, ndio maana nimechukua madhaifu yenu, ndio maana nimechukua madhaifu yenu, nimechukua mizigo yenu, nimekuja ndani ya msitu kumulilia Mungu, kuwaombea, kwa sababu Mungu azidi kutuokoa, Mungu azidi kutulinda na kutupigania. Na waomba watazamaji mnaonisikiliza mimi, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za Sodoma na Gomora, ni nyakati za Nuhu. Angalia Sodoma na Gomora yaliyofanyika hadi leo ndio yanafanyika. Angalia uchawi uliotumika kwa Herode na Farao hadi leo ndio unatumika. Angalia wanaoabudu masanamu ni wengi, wanaoabudu pesa, wanaoabudu mti, wanaoabudu mtu kama wenzao ni wengi, kwa sababu wengi shetani ameshawafunga, shetani ameshawafunga kwa njia tofauti. Sasa mimi nimechukua madhaifu yao. Hao wanaoomba hela ili waombe watu wengine wamefungwa na ibilisi, wamefungwa na pesa. Naomba Mungu aliye juu mbinguni kwa siku ya leo, hao wanaoomba hela ili wasaidie watu wengine, lazima hizo pepo zishindwe, lazima hizo pepo Toke. Lazima Mungu aliye juu mbinguni azidi kuwafungua, azidi kufungua mioyo yao, kwa sababu wengi wanatembea lakini vipofu, wengine ni viziwi, wengine ni wajinga, hawana akili. Naomba Mungu aliye juu mbinguni, Mungu El Elyon God Most High, azidi kuwaokoa, azidi kuwapigania, azidi kuwapigania na kuwabadilisha mioyo yao, wawe na mioyo safi, sio mioyo ya kishetani. Hakuna andiko linalosema ili mchungaji aombe mtu mwingine amuombe hela. Hakuna andiko linalosema hivyo, kwa sababu kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo imeondoa kila kitu, imeondoa kila kitu. Tunatumia damu ya Yesu Kristo kuombea watu, tunawaombea kwa bure, hatuwaomba hata senti 5, kwa sababu tumetumwa na Mungu aliye juu mbinguni. Na waomba watazamaji mnaonitazama mimi, naomba mnisikilize kwa makini, naomba tuchangie kwa maombi ya leo. E Bwana wa mabwana, e Bwana wa majeshi, angalia dunia tunayoishi, tunaishi nyakati za mwisho, tunaishi nyakati za mwisho. Angalia wachungaji wengi, wachungaji wengi siku hizi wanaomba, wanaamini pesa, wanaomba pesa kwa sababu shetani amewafunga, amewafunga kwa tamaa, kwa tamaa ya fedha, kwa tamaa ya wanawake. E Bwana mabwana, angalia kondoo zako sana sana wako nje ya nchi, wengi wako kwenye nchi za wazungu. Siku hizi hawakuabudu wewe tena, hawakuamini Mungu wetu aliye juu mbinguni, hawakuamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wanawaamini wazungu, wanawaamini wazungu, wanawaamini wazungu, wanawaomba wazungu, wanashuhudia wazungu. Hawakushuhudie Bwana mabwana, hawakushuhudie Mungu aliye juu mbinguni. Naomba usikie kilio changu. Angalia, nimekuja na mizigo, na mizigo ya kulemea, kwa sababu wengi wamefungwa, wengi wamefungwa na tamaa za wanawake, na tamaa za fedha. E Bwana wa mabwana, angalia wachungaji wengi wanaabudu pesa, wanashuhudia pesa, kila kitu ni pesa. E Mungu aliye juu mbinguni, neno lako linasema ya kwamba shetani atawafunga kwa tamaa zao, atawafunga kwa tamaa zao, atawapotosha kwa tamaa ya fedha, atawapotosha kwa tamaa zao. E Bwana wa mabwana, naomba usikie kilio changu. E Bwana wa mabwana, naomba wachungaji wote mahali walipo, wale uliowainua, wale uliochagua, naomba wajaze nguvu na uwezo wa kushinda tamaa ya pesa. Bwana wa mabwana, naomba wachungaji mahali walipo, naomba watumishi wako uzidi kuwajaza nguvu na uwezo wa kumshinda ibilisi. Angalia ibilisi anawapotosha, angalia shetani anawafunga. Tunaomba Bwana mabwana, e Bwana wa majeshi, angalia nyakati tunazoishi, nyakati za Sodoma na Gomora, naomba utupiganie, naomba utukumbuke, naomba utujaze nguvu za ushindi. E Bwana wa mabwana, e Bwana wa majeshi, nimekuja mbele zako na kuomba usikie kilio changu. Naomba Bwana wa mabwana, watumishi wako, naomba tujaze silaha, utuvalishe silaha za kushinda, za kumshinda ule mwovu ibilisi. E Mungu wetu uliye juu mbinguni, Erione Gare Mose hai, naomba usikie kilio changu. Nimekuja ndani ya msitu, nimekuja nimelemewa. Angalia kondoo zako wanateseka, angalia uchawi ni wingi, angalia Bwana mabwana, angalia watu wanauana, watu wanakulana nyama kwa nyama. Hey, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, angalia yaliyofanyika Sodoma na Gomora. Dunia tunayoishi ndio yanafanyika. Angalia mume anaoa mume mwenzake, mke anaoa mke mwenzake. Angalia Bwana wa mabwana, hakuna upendo tena. Hey, Bwana wa mabwana, angalia watu wengi wanaweka tamaa ya fedha mbele, kila kitu ni pesa, kila kitu ni pesa. Huo ni mwovu ibilisi anayekuja kuwapotosha, na mkemea kuanzia leo. Naomba Bwana mabwana, wachungaji tuvashe silaha, tuwe pamoja, tushirikiane, tuwe mwili mmoja. Angalia wachungaji wengi hawapendi kuwa mwili mmoja wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimekuja mbele zako Bwana mabwana, nimekuja kama mtumishi wako Eliya. Angalia Eliya alikuomba, akakuomba ushushe moto, ukashusha moto, ukalamba kila kitu. Na mimi nimekuja mbele zako mtumishi wako Prophet James Ndayishimiye. Naomba Bwana mabwana ushushe moto wa kuteketeza nguvu za ibilisi. Naomba ushushe moto Bwana mabwana wa kuteketeza kila aina yote ya ibilisi. Angalia Bwana mabwana, shetani anatumia kondoo zako. Angalia shetani anatumia kondoo zako kuangamiza kondoo zako. Bwana mabwana, naomba tuvalishe silaha za ushindi. Kuanzia leo nakemea kila nguvu zote za tamaa za pesa. Naomba Bwana mabwana ufungue mioyo yao ili wahubiri injili bila kuweka tamaa ya pesa mbele. Naomba Bwana mabwana ufungue mioyo yao, wale watumishi wako uliochagua wajaze nguvu na uwezo Uzidi kuondoa tamaa ya pesa, tamaa ya wanawake. Siku hizi hawahubiri Injili, wanahubiri majina yao, wanatangaza majina yao, wanatangaza makanisa yao. Bwana wa mabwana, angalia siku hizi hakuna makanisa tena. Makanisa yako ni makanisa ya business, ya biashara. Hawasemi ukweli tena, wanaogopa kusema ukweli. Wanafundisha uongo mtupu, wanafundisha uongo mtupu, wanazidi kupotosha kondoo zako, kama kipindi cha Sodoma na Gomora, kama kipindi cha Nuhu. Watu hawakukusikiliza Bwana wa mabwana, hawakukusikiliza Bwana wa majeshi, Mungu uliye juu mbinguni. Naomba usikie kilio changu, waguse mahali walipo, wale uliyewainua wazidi kufundisha wengine ukweli. E Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, mwenye nguvu, mwenye huruma, Mungu uliyeonekana Israeli, ukaonekana kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, ukaonekana kwa Isaka na Yakobo, ukaonekana kwa Ayubu, ukambariki Abrahamu, ukaonekana kila mahali. Neno lako linasema Mungu uko kila kona, kila sehemu. Wewe ndio umeumba mbingu na dunia. Nimekuja mbele zako Bwana mabwana, angalia kondoo zako wengi waliokuja Ulaya, waliokuja kwenye nchi za wazungu, walikuahidi ya kwamba watakutumikia, lakini wamefika huko wakapata hizo dola, wamefika huko wakapata hizo hela. Siku hizi hawakuabudu wewe, wanaabudu pesa, wanaweka pesa mbele. Bwana mabwana, niko chini ya miguu yako, niko chini ya mikono yako. Naomba uzidi kuwapigania wachungaji walipo, watumishi wako wote mahali walipo, uondoe hizo tamaa za pesa, wasiabudu pesa tena, wakuabudu wewe. Neno lako linasema kuabudiwa ni wewe Mungu uliye juu mbinguni, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu uliye juu mbinguni, wa kupigiwa magoti ni wewe Mungu uliye juu mbinguni, Mungu uliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe ndio kimbilio letu. Naomba ushushe moto wa kuteketeza kila nguvu zote za ma-alien, kila nguvu zote za ma-reptilian, kila nguvu zote za mwovu shetani, kila nguvu zote za wachawi na waganga wa kienyeji, kila nguvu zote za matambiko na ukoo. Endelea kuunguza, endelea kuharibu. Naomba waguse Bwana wa mabwana, naomba utukumbuke Bwana wa majeshi, naomba uwe nasi Bwana wa mabwana. Nimekuja mbele zako, nimekuja kwa msitu huu kukulilia. Naomba Bwana wa mabwana uzidi kutupigania na kutuokoa. Neno lako linasema utatuokoa kwa ule mwovu Ibilisi, lakini angalia watumishi wako mahali walipo. Wengi wanateseka, wengine wanafungwa. Siku hizi mtumishi unampigia simu na kwambia una shilingi ngapi kuniona, una shilingi ngapi? Anakutajia kiwango cha pesa cha kutoa ili akusaidie, kwa sababu shetani Ibilisi amewafunga, kwa sababu amefungwa bila kujua. Bwana wa mabwana, naomba ushushe moto, moto wa kuunguza kila nguvu za shetani Ibilisi. Mungu aliye juu mbinguni, nimekuomba na kuamini unaenda kutenda. Unaenda kutufanya mwili mmoja wa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa mtu yoyote akuaminie, naomba uzidi kuonekana na kututumikisha tuwe chombo chako na kutujaza nguvu na uwezo na kuvalisha silaha za ushindi. Bwana wa mabwana, nimekuja kwenye msitu, sio eti nimekosa la kufanya. Nimekuja na maumivu sana navyoona wachungaji wanavyopotosha kondoo zako kwa kutumia pesa na kuwadanganya na kuwapotosha. Mungu uliye juu mbinguni, nimekuja kwa sababu nakuamini wewe mmoja uliye hai, nakuamini wewe Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Mungu ulisema ya kwamba ole wa mtu anayemtegemea binadamu wenzake. Sasa mimi simtegemei binadamu wenzangu, namtegemea wewe, na kutegemea yeye Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai, na kutegemea yeye Mungu uliye hai, hakuna mwingine. Nimekuomba kwa machache, mengi najua unayajua, tunayoyafahamu, tunayoyahitaji kwako. Nimekuomba na kuamini na kutenda ni katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.